Wakati tunasoma zamani, ukisoma siku ambayo unataka kudrusi, mwalimu anakuambia sura gani huko? Niko Alam Tara. Haya, isoma. Anakupeleka kwenye kile kijengo cha Manyigu, unaisoma Alam Tara kaifa fa'ala rabbuka. Ukifika mwisho vile kasfin kasfin, ile kasfin anakuambia shika Manyigu, na ukisoma makuli atakuuma. Ile mtoto inakuwa kichwani. Ndugu zangu katika imani, mkiwa kwenye sherehe wakisema vigeregere, mnapiga sana vigeregere. Sisi Waislamu hatupigi vigeregere wala hatupigi makofi, lakini mtu akisema takbir unaitikia Allahu Akbar kwa juhudi moja. Takbir! Ndugu zangu, najua mliponiletea mwaliko mliniletea kama diwani, lakini wengi hamkujua katika imani na nafasi gani nyingine zaidi ya udiwani. Nadhani shehe wa kata ameeleza. Mimi ni mwenyekiti wa maulidi ya mkoa, na natumia nafasi hii sasa, mnaalikwa rasmi na mwenyekiti wa kamati ya mkoa kwenye maulidi tarehe 7 kama alivyosema mwenyekiti wa kata. Sasa ndugu zangu, kwa sababu wengi wamesema, tumesikia mashairi, tumesikia tenzi zote zikimlenga Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nianze kwanza niwapongeze wakazi wote mnaozunguka msikiti huu. Mmejenga msikiti huu kwa nia moja, umekamilika, lakini mkasema kwamba msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, na ili uwe msikiti lazima madrasa iwepo, imamu awepo. Sasa leo jambo ambalo mnaonesha ni kwamba mmekwenda awamu ya pili baada ya ujenzi wa msikiti. Sasa mnajenga vijana katika imani. Vijana mmewasikia wakisoma Qur'an, wameisoma kwa makini vizuri vizuri sana. Na nilimsikia mwalimu anasema unapomtunza mwanao 500, mtunze mwalimu 15,000. Na mimi mwalimu leo nitakutunza kwa sababu kwanza nitatunza wale walioshinda mmoja mmoja, na wewe sikukuwekea katika hesabu, lakini nitakutunza kwenye ile ya Kwa kweli huu ni mwanzo mzuri na ni tegemeo letu kabisa kwamba tutaendeleza swala kama hili. Swala hili kwa watu mwingine anaweza kaliona swala dogo sana, lakini kila mwezi mfungo 6 mnaona kule El Hakim Sheikh Kishki anafanya mambo yale uwanja wa Taifa. Wale wanaokwenda kusoma kwenye uwanja wa Taifa wanaanzia huku tulikoanzia sisi. Kwa hiyo nina imani kabisa vijana hawa utafika wakati tutawaondosha hapa kwenye kitongoji, watakwenda kwenye wilaya, kisha kwenye mkoa na hatimaye watafika taifa. Kwa hiyo kila mzazi afanye juhudi kumsomesha mwanae. Kwa hiyo wazazi nawapongeza sana, kwa sababu wanasema kila unapomsifia baba yako kwamba anajua kukimbia, basi msifie na wewe namkimbiza. Najua ninyi wazazi ndio ambao mko nyuma mnawakimbiza vijana wamefikia katika stage hii hapa. Watoto wengi nimeona wanawoga, walimu. Watoto hawa sio kwamba walikuwa wameshindwa kusoma, ni uoga wa kuona watu. Wajengeeni ujasiri, wajengeeni uwezo wa kuweza kuikabili hadhara. Na pengine kwa kuanzia, mtoto anapomaliza sura, anapodrusi, mwambie adrusi mbele ya watu, asidrusi kwa mwalimu peke yake. Mpe confidence mtoto. Waite wenzake wote, huyu anaanza alama ya kule anamaliza, aisome bila uoga kwa wenzake. Baadaye atajenga uaminifu na kujiamini kwa hadhara kubwa kama hii. Lakini waambie kitu kimoja, watoto hawa ili waweze kukumbuka vizuri, sisi wakati tunasoma zamani, ukisoma siku ambayo unataka kudrusi, mwalimu anakuambia sura gani huko? Niko Alam Tara. Haya, isoma. Anakupeleka kwenye kile kijengo cha Manyigu, unaisoma Alam Tara kaifa fa'ala rabbuka. Ukifika mwisho vile kasfin kasfin, ile kasfin anakuambia shika Manyigu, na ukisoma makuli atakuuma. Ile mtoto inakuwa kichwani, Anajua kabisa nikisoma alamtala nitafika pale kasfin kasfin. Mimi nimeshika banyigu kwa kasfin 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 kasfin, nashika nyigu nashika hapo. Sijui kulikuwa kuna ukweli gani, sielewi. Wajue walimu najua. Wafundisheni watoto kuzifahamu sura, kuzifahamu sio kwa kuzikariri, kwa kuzielewa kwa undani, kwa vitendo namna hiyo. Ilipofika lamu ya kuni, tulikuwa tunakwenda kuchukua kuni. Nadhani wakati ule sisi sura ikikuingia kichwani ilikuwa haitoki. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wasomesheni watoto hawa kwa ujuzi wa namna hiyo, ili sura zile zisiwatoke. Hata akikaa hapa asiwe na wasiwasi wa kuisoma sura yote. Baada ya kusema hivyo, mengi mmeyasikia. Mimi nataka mwajaze watoto uwezo wa kujiamini ili wasome bila wasiwasi mbele ya hadhara. Umesema kuna watundu, kuna madrasa. Ndugu zangu, mimi ni njiwa wenu, huna sababu ya kutafutia manati. Na hapo mmeeleza haraka haraka, nipo pale, najulikana niko hapa. Njooni na barua yenu, niambieni matatizo gani. Si peke yangu naweza kufanya hilo, lakini nina uwezo wa kuonana na watu wengine vile vile tukalikamilisha jambo hili. Kwa hiyo naomba yale matatizo ambayo mnayo yaandikeni, tuyaangalie namna gani ambavyo tunaweza kushirikiana pamoja na hicho kibali ambacho tumepata kwa DC. Na sisi tuna wadau wetu, tuna Waislamu wengi, mmeona wengine wanachangia mpirani kule, anaingiza watu zaidi ya 100,000 mpirani, tutawaendea hao hao, hawezi kushinda choo wala madrasa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naweza kusema. Sasa kwa sababu na mimi nataka niwapongeze wale vijana washindi wa kwanza wa kwanza, lakini mwanzo nilipanga wale washindi wa juzi ya pili, nilipanga nimpe 50 na ile juzi moja ndio ampe 30, alafu sasa nimebadilisha, ndampa mwalimu hapo shilingi 50 kwa kazi kubwa anayofanya. 30,000 itakwenda kwa yule aliyeshinda juzu mbili, na 20,000 nampa yule aliyeshinda jezi moja. Sasa naomba mwalimu aje nimkabidhi kwamba shukrani mwalimu, endelea na juhudi yako kubwa unayofanya. Alafu kisha wale washindi wa kwanza mmoja mmoja katika kila sehemu. Baada ya hapo itakuwa tumemaliza shughuli zangu. Tutakuwa tuendelee na shughuli zingine. Asanteni sana, wabi tawfik, alhamdulillahi rabbil alamin.